Nataka nini kwa mwanangu? Na nyinyi ni kina nani?
Mtoto sio wako Kidawa, ulibeba kiumbe kilichozaliwa zamani kabla hujazaliwa. Ulifikiri mimba ni baraka, ilikuwa ni mlango wa laana.
Naamuru kwa jina la aliye juu kuliko nguvu zenu, muondoe mikono yenu michafu. Hamna mamlaka kwa mwanangu. Ondokeni.
Ukijaribu kumlinda tutachukua pumzi yako.
Mwanangu awe kafara? Haiwezekani. Haiwezekani na haitakuja kuwezekana. Mimi mwanangu analindwa na nuru na sio mikono yenu ya giza. Nitahakikisha nasimama mbele yenu hata kama niko peke yangu. Nitapambana kwa damu, kwa vita, kwa kila kitu kwa ajili ya kumlinda mwanangu.
Nikuelewe mara ngapi? Nimesema sitaki.
Nakuomba babangu nisaidie, usinifanyie hivyo, usinidhalilishe mbele za watu. Naomba mwenyekiti, nisaidie. Nakuomba mwenyekiti.
Wewe koma, mimi sio baba yako. Baba yako mwacha huko, mimi sio baba yako mimi. Mwenyekiti, subiri kwanza. Achana mimi.
Usinidhalilishe jamani, baba.
Baba.
Mwenyekiti, naomba ongea naye, nakuomba babangu nisaidie.
Ase. Se.
Kwanza ungemsikiliza kwanza na umpe muda. Sawa, mimi ni mtu wa serikali, lakini vitu angalie na utu, sio hivyo.
Mimi nitaenda wapi na mtoto mdogo kama hivi? Nivumilie, nitakulipa hela zako, naomba.
Hey. Mwenyekiti, mimi siwezi nikamsikiliza. Nimemsikiliza mara nyingi, kadha mara kadha namsikiliza. Kila siku ananipa ahadi tu. Bwana, kodi yako nitakupa kipindi fulani, kipindi kodi yako nitakupa kipindi fulani. Mpaka saa hizi miezi 6 ninamdai 30,000 mara sita shilingi ngapi? 100,000 na shilingi 80,000 namdai huyu mwanamke. Alafu unaniambia kwamba nimsikilize wewe? Nasema kwenye nyumba mimi, nyumba sijajenga kwa ajili ya kuweka watoto yatima, wa kuweka wanawake ambao hawana uwezo wala kuwaweka ya nini wajane. Sawa? Nisikize kwa kitu moja. Sitaki uwepo katika nyumba yangu. Ondoka. Mwenyekiti, mimi nimekuita hapa ili mradi wewe uweze kushuhudia raia wako ninavyomtoa humu ndani, ili mradi asije kaniambia kwamba oh, kulikuwa kuna pesa, kuna nini. Hizi ndo takataka zake. Alafu subiri. Matando ya mabuibui. Sina mabuibui ndani mimi huko. Mwenyekiti, takataka mimi sitaki.
Jamani.
Chukua dude lako, ondokeni.
Mama,
Toka.
beba hivyo, beba hivyo nisaidie pia.
Beba. We, toka. Safari njema. Safari njema, wasalimie. Sitaki mimi usumbufu hapa. Nyumba ya kwangu mwenyewe, intese mwenyewe.
Ndugu yangu, kuna kipindi unatakiwa ufanye mambo ya wenye wema. Sio vizuri unapomfukuza mtu namna hiyo.
Cha kwangu, chako chako, cha kwangu cha kwangu mwenyekiti. Hayo maneno sio kuniambia mimi mwenyekiti. Yaani hayo maneno huwezi ukaniambia maneno kama hayo. Ni labda nikwambie kitu kimoja. Sawa? Yaani huyu mwanamke mimi nimemdai kila siku, namdai kodi yangu, alafu anipi. Cha kufanya wewe ondoka. Sikutaki, wewe ondoke tu. Ase, ndio nini? Nimekudai pesa yangu, nakudai kila siku, utanipa, nakupa kesho, nakupa kesho, nakupa kesho. Umebaki kuwa ni uongo tu. Toka hapa. Pampara papa mpeleke mlango wa chuma ukifunguka una huruma, bunduki. Huko. Ase. Ha. Yaani mimi hapa ni he. Yaani mimi hapa ina maana nyumba hii nimejenga ya kuchezea sasa. Nimejenga nyumba ya biashara.
Sio kitu kingine. Ukisikia Misa Mkeka, mimi ndo Misa Mkeka mwenyewe. Ukienda misikitini wanikalia, kanisani wanikalia, ukienda majumbani wanikalia, ukienda msibani wanikalia, ukienda majumbani vibarazani wananikalia. Pumbavu. Ala. He, se, gwe mwana gwe. Ngati ngambiri se, tete kumwasa. He.
Riziki yangu yenyewe papatu papatu, lakini bado mnanikunjia. Kipato changu cha sarafu, manoti sijayafikia. Kurogana, kufungana, nyota kwenu imekuwa kawaida. Hakuna kubeba na kupatana, kila siku kufungana fungana. Au kiselimu sina, ndo maana unaendala.
Shikamoo baba.
Marahaba, ujambo?
Sijambo. Shikamoo mgeni.
Marahaba.
Karibu.
Asante.
Dosa, nimekuletea mama yako ili umuone huyo. Huyu sio mgeni, ni mama yako, sawa?
Baba, unasema nini? Kwa hiyo umemfukuza mama yangu ili umlete huyu mwanamke wako, si ndio?
Dosa, kwa nini unaongea maneno kama hayo?
Naongea kwa sababu inaniuma. Yaani umekuwa ukimpiga mama yangu. Kumbe ni yako umlete huyu mwanamke uishi naye humu ndani. Na pia kama utaendelea kuwa mbishi na ukaishi na mwanamke humu ndani, basi nitamuua kwa mikono yangu miwili. Labda mimi sio Dosa.
Mama, yani maneno tu ya mtoto, usimsikilize mtoto. Huyu ni mtoto tu. Sawa mama?
Amna, yuko sahihi. Ni vile tu ulivyomtambulisha tofauti. Ila ungemwambia kwamba huyu ni dada yako amepata na matatizo, nimeamua kumsaidia. Sidhani kama angefanya hivyo.
Ah, mama. Usiogope maneno yake yule. Mimi nimekuleta hapa mama ili nikusaidie. Sawa? Ukiishi hapa, ukiishi na mimi niwe ndo mume wako, basi hakuna matatizo. Hata mtoto ulombeba tutamlea tu.
Lakini baba, mimi sihitaji msaada wa hivyo ambao unataka wewe.
Sasa labda wewe mama ulikuwa unataka msaada gani?
Lakini kumbuka wewe ni mjumbe, una dhamana ya kumsaidia mtu yoyote bila rushwa ya ngono. Hicho unachokifanya ni rushwa, mzee wangu.
Yaani mama, sasa umekuwa wewe ni mwalimu unanifundisha, si ndio? Sasa mimi nitakwambia kitu kimoja. Kama umeshindwa kuutikia wito wangu nilokuambia mimi na maneno yangu nilokuambia, basi mama naomba hapa hapa ianze safari. Sawa?
Mimi niseme tu nashukuru kwa msaada wako. Lakini kama msaada ndo hivyo unavyong'ang'ania wewe, basi naomba niende tu sehemu nyingine nikatafute msaada.
Hivi wewe ni mwanamke namna gani? Wapi umeona na nchi gani na dunia gani inayotoa misaada tu bure bila kuweka na masharti yoyote? Umeona wapi hiyo? Mimi nimekuleta hapa ili nikusaidie, uwe mke wangu. Niweze kukusaidia vitu vingine. Kama mama unaona hivyo, naomba chukua vitu vyako uondoke.
Naomba hivi vingine nitavirudia.
Sasa fanya haraka usije kuitia mbwa mimi. Nitaenda kufungulia mbwa aje kung'ata hapa. Wewe unanichosha mimi kwa depo kama unanibebesha mimi nabeba huko nimechoka na unakuja hapa unaniletea habari nyingine. Ah, no, nabeba, nenda, nenda. Fanya haraka. Mwangalie. Yaani usipofanya haraka mimi nabeba hivi naenda kulishia mbwa kule. Tumeelewana? Haya mama. Mimi nakupa msaada uje kukaa hapa nyumba ambayo haina mtu, haina mama. Wewe ndio mama mjengo unazingua. Nenda mama. Nenda ukapate msaada unakotaka huko. Watu wengine bwana hawana shukrani kweli yani. Mimi nijibebesha na midodo yangu bubu mpaka hapa. Alafu unakuja hapa zero. Nenda mama.
Riziki yangu yenyewe papatu papatu.
He. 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 Huyu mwanamke mbona mambo ya ajabu? Sasa hiki ni kitu gani sasa? Nyie, ah, kweli jamani, nimeamini dunia mbaya. Aya sawa. Sasa mimi na huyu mwanamke naenda kumkomesha. Namchukua huyu mtoto nampeka sehemu inayostahiki.
Alafu ataona cha moto. Pamparika pamparika pa! Mlango wa chuma ukifunguka una huruma. Bunduki naondoka naye. Ehe, mimi ndo Mr. Mikeka. Sasa nitakukomesha, nitakuonesha moto. Tota. Jamani tota. Chuchu chuchu. Ehe. Na we mama mubaya, atena mubaya sana. Ukaacha katoto peke yake ndani kamelala. Nya, njoo baba. Njoo toto. Ehe. Hey! Hey! Ha! Hey! Hey, mama! Hey!
Hivi huyu jamaa wako wewe unamuelewa huyu?
Wenyewe siku hizi mwana, kuna time simuelewi mzee.
Yaani huyu jamaa sasa hivi ameshakuwa mtu wa mademu, mademu, mademu mpaka anapaka miblichi.
Kwa sikia nikwambie mwanangu. Kwa katika maisha kila mtu anaishi kwenye njia yake. Mimi ni msanii, lazima nijibrand, lazima nijikubali eh. Yaani bila kujikubali mimi siwezi kuishi yani. Mimi msanii mwimbaji lazima niwe brand eh. Niishi vizuri, nipendeze, ning'ae, ni shine. Sasa mimi na shine unaanza kuchonga, unachonga kitu gani? Tatizo lako wewe hauamini sanaa. Sio umeelewa? Yaani unachokiamini wewe sio ambacho nakiamini mimi. Mimi naamini sanaa yangu itanitoa. Sasa unachokikataa hapa ni
Yule si Mr. Mikeka yule. Ama kweli mjini hapa matapeli ni wengi.
Sio mambo ya utapeli. Yule jamaa mlemavu kweli, maana matatizo yake mengi tumehangaikia tukiwa na yeye. Kwa hiyo mimi naelewa labda pengine kuna tukio kubwa litakuwa limemkuta.
Riziki yangu yenyewe papatu papatu, lakini bado mnanikunjia. Kipato changu cha sarafu.
Habari yako?
Salama. Sijui nikusaidie nini?
Asante. Samahani, nilikuwa namuulizia baba mwenye nyumba,
Mimi ndo mkewe, unaweza kaniambia shida yako.
lakini ingekuwa vizuri kama ungemuita mwenyewe kama yupo.
Dadangu, hebu kuwa muelewa basi. Nimekwambia mimi ndo mke wake. Kwa hiyo ukiniambia mimi shida yako, naweza nikamfikishia.
Samahani, lakini mimi hapa kama unavyoniona hapa na mtoto wangu huyu, nimezaa na baba mwenye nyumba hii, na huko nilikotoka nimefukuzwa kodi, nikimtafuta kwenye mawasiliano alionipa simpati, tulipotezana kabisa mawasiliano. Nimekuja hapa kama ana uwezo wa kunisaidia chochote tu. Mimi sina nia ya kuharibu furaha yako wala amani ya ndoa yako. Kama kuna chochote atanisaidia, hata kodi niende nikapange sehemu nyingine, au la kunisaidia hata kama naweza nikakaa hapa kwa siku mbili tatu, alafu nikaenda kukaa sehemu nyingine pia itasaidia.
Hivi nilivyosikia ndo sawa sawa au nimesikia vibaya? Yaani wewe takataka, mwanamke mchafu ambaye umetoka huko, umeshindwa hata kuchana nywele zako, ndio umezaa na mume wangu mimi. Ai kali.
Wewe huwezi kunielewa, lakini angekuwepo mwenyewe angeelewa nini nasema.
Dadangu, na siwezi kukuelewa kweli. Sasa kama umetumwa, mwambie alokutuma hii ngoma sio. Alafu uniwezi. Hivi wewe umevuka nyumba ngapi mpaka umekuja hapa? Yaani kwa ulipotoka umevuka nyumba ngapi hapa umekuja hapa kwangu mimi? Ah.
Jamani dadangu, basi fanya kama unamsaidia mtu baki.
Kwanza wewe dadangu futa. Mimi sina mdogo kama wewe. Cha kwanza, alafu cha pili, mwenzako ningetaka kusaidia, ningeenda makanisani, misikitini, kuna watoto yatima wanataka misaada. Nikakusaidia nguvu kazi. Alafu mbona kama msichana mzuri, unaweza kufanya kazi, unaweza kujitafutia mwenyewe. Una shida gani? Au ulijua ukija na iko kinyago chako kuja kuniambia una shida, nitakuonea huruma, si ndio? Eh? Sasa ndugu yangu hapo umefeli. Naomba utoke.
Usifanye hivyo, ni changamoto tu. Naomba nisaidie.
Changamoto eh? Naomba utoke.
Riziki yangu yenyewe papatu papatu, lakini bado mnanikunjia. Kipato changu cha
Za saizi.
Salama, karibu.
Asante. Samahani dada, nilikuwa naomba kama kuna chakula chochote ambacho kimebaki nimpatie mtoto wangu kidogo. Nitasaidia kuoshaosha vyombo, kupiga piga deki na kazi nyingine zote ambazo zitakuwa zimebakia. Ila naomba tu chakula kidogo.
Unasemaje?
Nilikuwa naomba msaada wa chakula.
Wewe dada umechanganyikiwa. Yaani umezunguka huko kote umekuja hapa kuomba msaada. Mimi ofisi yangu ni ya kutoa msaada kweli? Mbona unadharau hivyo? Eh? Hapa siwezi kukupa chakula. Siwezi nikakupa chakula. Alafu unadharau kweli. Yaani mimi ofisi yangu nimegaramika sana, nimehangaika huko, nimezunguka kwenye vikoba kutafuta mkopo ili niweze kufungua ofisi yangu. Leo unakuja unaniambia unaomba msaada. Huyo mtoto si ana babake? Wewe ulivyokuwa unamtafuta huyo mtoto ulikuwa hujui kama kuna kula, ulikuwa huyajui maisha.
Basi asante.
Nenda muone. He! Wanawake wa mtaa wanadharau. Toka asubuhi sijauza chochote. Eti naomba msaada wa kaugali kadogo.
Riziki yangu yenyewe papatu papatu, lakini bado mnanikunjia. Kipato changu cha sarafu.